Soka, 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 soka.
Soka la uswahilini limetukuza, tumekuwa tukakesha.
Hey, sweet. My love. My husband. My carpet. Ukiwa katika hali hiyo, kiukweli hata mimi mwenyewe unanikosesha furaha. Sawa, najua magumu mangapi unayopitia, lakini haipaswi iwe hivyo. Sawa, my husband.
Kijiko, mume wangu, wewe unadhani mimi nitakuwa na raha kwa ajili gani? Na kwa nini niwe na raha wakati unajua changamoto ninazozipitia, unajua matatizo yaliokuwa kwenye kichwa changu? Naanzaje kuwa na raha? Naanzaje kukaa kujichekesha chekesha? Mimi sasa hivi kichwa changu kimekaa kwa ajili ya kuwaza, kufikiria nini kitachotokea, nini mwisho wake, hatima ni nini. Mimi siwezi kuwa na amani, siwezi kuwa na furaha yoyote. Hivi Kijiko, wewe unadhani mtoto wangu kuwa kule mimi naweza nikachukulia kawaida? Mimi najua mwanangu anachopitia kule, eh? Jela kuna vibaba, jela kuna manyapala, jela kuna kila aina ya kitu.
Mi labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, hayo yote unayoongea uko sahihi kama mzazi, lakini labda nikutoe wasiwasi kitu kimoja. Wanasema jela ni jeraha, na jela kiufupi ni chuo cha mafunzo, na mimi mwenyewe nimewahi kupitia hayo maisha. Huko alipoenda mwanao Kidi, si kwamba labda anapata shida sana. Kule watu huwa wanakupokea kutokana na ulivyokuja. Na imani Kidi aliyekuwa mtaani na Kidi aliyeenda selo akirudi ni vitu viwili tofauti. Wanasema kile ni chuo cha mafunzo, kule kaenda kujifunza kama mtoto wa kiume.
Mm.
Mamangu mwanamke shahidi Nesi, tuache utani.
Kule ni sehemu ya mafunzo sawa, lakini kuna vitu ambavyo unakuta mtoto anakosa amani. Mi mama nipo huku nafakamia mitonge nakula, eh? Nipo huku mi nafakamia michai nakula, nafakamia mimaji. Siwezi mimi kama mzazi, yule ni mtoto wangu nimemzaa. Siwezi nikakaa eti nina amani na furaha, najichekesha, naenda kupiga umbea, naenda kupiga stori, nimesahau kama nina mtoto nimemzaa na yupo sehemu ambayo haipaswi kuwa yeye, eh? Mimi nina mawazo Kijiko, mimi siko sawa kweli. Mimi nina majanga, mi chango langu, mi chango langu, chango langu si chango la aina gani? Nimekosa watoto, nimewaona tu hivi watoto, lakini hakuna kitu. Haya, huyo mwingine naye kaenda kujichimbia sauzi, mpaka sasa hivi hajui mamake anaishije, hajui mdogo wake yuko polisi, hajui mambo yoyote yanayotokea, na wote watoto wamepita njia moja. Wanafikiri mimi nitakuwa na furaha, eh? Kidi hapa angekuwepo, mara nawaza huyu si nani anayepigwa mawe, hizo kelele, si mwanangu anakimbizwa. Siwezi kuwa na raha Kijiko. Mi mzazi, mi sio chizi, na akili timamu, nawaza na najua uchungu ninao na najua wale ni watoto wangu wanapotea, lakini mi kama mzazi nitafanya nini? Nitawachinja?
Mimi nakuomba tu kitu kimoja, ondoa wasiwasi juu ya mtoto wako, na labda kwa sababu Leo mi ni mtamu kuliko hata mchalo. Naomba uchague, utakula ugali, wali au unataka ndizi?
Kaka, sijai kufika hata Bukoba, ndizi za nini? Mimi bwana napenda vile viazi vile vya kudungurushi dungurushi. Vinamenya afu nakatakata vipande vidogo vidogo wanaita visilesi.
Unajikuta dogo Elisha unazunguka round about. Si useme tu nataka kiepe.
Kumbe ushajua ndio umo umo kwenye chips, si chips si viazi vimekaangwa. Ndio mimi ndio hivyo napendaga.
Nenda kuchukulia kavu lakini.
Chips kavu? Nazipitisha kwenye koo gani? Mimi nataka chips weka na viai. Uni chips kavu hapa kiatu changu ule chips kavu kawa zitakuwa na ladha. Chips yai bwana, unilete chips kavu na mawazo yangu hapa kibao.
Kwa kuwa umetaka nitakugongea na iko kiai maana sio mayai. Sawa. Utanishikia hizi simu ili niwahi kurudi, sio?
Mambo ya kuvimbishana mashavu sitaki.
Sasa naamua kukukisi.
Vipi hadharani mambo ndani. Kisi kisi.
Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo.
Madolis.
Abe mume wangu.
Maisha yetu yamekuwa kama ndege. Kutwa tunazunguka na magari toka asubuhi mpaka usiku, na tunachokifanya cha maana hakuna. Maisha bila Doris kwetu maisha hayajakamilika, na kila siku namuomba Mungu mwanangu kwa aliko awe salama, kwa sababu mpaka sasa hatujui anatumia dawa ama la. Maana asipotumia dawa atazidi kudhoofika na mwisho wa siku tutaletewa maiti nyumbani. Na kama ningejua yatatokea haya, ningemsikiliza mwanangu anataka nini.
Mume wangu, kwa sasa hakuna haja ya kujilaumu, kwa maana maamuzi uliyoyachukua wewe ya kutaka Doris aolewe na Charles yanaweza akawa ni sahihi ama huenda akawa pia sio sahihi. Lakini kwa sasa hivi tunachotakiwa kukifanya ni kumwomba Mungu tu huko aliko Doris awe salama. Maana kadri siku zinavyozidi kwenda nakosa matumaini hata mimi. Ila naamini Mwenyezi Mungu. Na kama ulivyosema kwamba inawezekana hatujui anatumia dawa ama hatumii dawa. Mimi naogopa. Naogopa mume wangu Doris asije akaletwa hapa akiwa haongei. Naogopa sana mume wangu.
Sijui. Ngoja tuangalie. Maana mpaka sasa tumebakisha kituo kimoja tu cha Stakishari. Twende tukapate majibu kwamba kuna kipi cha maana kinaendelea. Lakini tumuombe Mungu.
Aha. Oya yo mama mwantumu kachimbia tungoligeto kachimbia chimbia mlangoni kachimbia chimbia getini mama yo sanzuri kwetu.
Tulia. Mbaku vipi? Nchi ishakuwa na uhuru unapita bila kusalimia uongo. Unapajua pakula?
Pakula hapana.
Kindaki ndaki kinda ponda mwenye mtando nimeingia. Hakuna mtu yoyote anaosumbua. Oya kama mbuzi kagoma huku ng'ombe tunamsukuma. Maisha ya kibinadamu hayo. Sikia mjomba wangu. Unapajua pakula?
Pakula
nyumbani kwetu si multipota hapo juu ya kabati. Hatujui tukale wapi. Maisha ya kibinadamu kindaki ndaki.
Umo umo.
Umo umo ndo mule mule.
Hilo goma ukilitoa mwanangu litapita.
Wewe mjomba, mimi sio msanii wewe. Hii unachukulia poa.
Basi Nikajua singeli hiyo baba.
Singeli. Hii action afu kweli.
Atucheze mayo.
Asa kumbe vipi? Nitakukata miguu hiyo. Ndaki ndaki kinda ponda maisha ya kibinadamu mwenye mtaa nimeingia nimerudi. Nakata kichwa nakata miguu. Unaenda posta kuomba omba.
Sijawahi kushika pesa nyingi hivi kwenye maisha yangu. Na ndio maana Waswahili wanasema unaweza ukalala ukiwa maskini na ukaamka ukiwa tajiri.
Lakini kuna kitu kimoja mdogo wangu, wewe unacho hiki kitu sio kizuri. Wewe una kitu fulani kinaitwa wenge. Ni kijana tu mchapakazi mzuri, lakini kama una wenge wenge fulani, na pengine labda mama ashawahi kukalisha chini akakwambia kwamba ulibebwa na wageni ukadondoshwa kwa bahati mbaya utotoni. Na wale wana kawaida moja, wakikudondosha wezi wakamwambia mzazi. Kwa hiyo ukiacha wenge ile, da, mbona hii kazi tutaifanya vizuri. Hii tutaipiga hii.
Mimi naamini hili wenge mwalimu, huenda tunalo wote wawili. Ashakum sio kama ni matusi, lakini hata wewe pia ulishawahi kuniambia shemeji huwa anakupiga sana na anakubamiza kichwa kwenye ukuta. Huenda na wewe pia ukawa ubongo labda umecheza na haupo sawa vile vile. Ndio maana wewe unakuwa na wenge.
Hizo siri zinatoka eh. Baba.
Amna, ni utani bwana.
Naona kama unanigusa maungoni sasa.
Ni sawa utani bwana mwalimu. Nipongeza na kazi ambayo tumefanya leo.
Basi mimi naona tuachane nayo. Hizo ni issue za utani, lakini ni issue ambazo zina ukweli ndani yake. Kitu kikubwa tu ambacho mimi nakiwaza baada ya kupata kiasi kidogo cha fedha hiki, na nataka nimrudishe Latifa mke wangu.
Mimi nilikuwa nawaza labda ungeniambia tufungue ile academy kubwa la mpira, tununue vifaa vya mpira vya kutosha ili tuweze kutimiza baadhi ya ndoto zetu. Leo hii unamwaza mwanamke ambaye alikuacha kipindi ambacho huna hata shilingi 10. Mimi naamini mtu ambaye utatafuta naye kuni ndo utakayeota naye moto. Latifa ni mwanamke ambaye alikukataa wewe ukiwa maskini na tayari ameshaolewa, ni mke wa mtu. Ni vyema tu ukamsahau.
Mimi naelewa hilo, lakini we ni kwa sababu tu hujakuwa. Ujue katika ukuaji wetu sisi kwenye maisha kuna mwanamke mmoja huwa unatokea sana kumpenda sana ni kuliko mwanamke yeyote. Kwa hiyo nafikia hatua kwamba mimi nashindwa kumsahau Latifa. Yaani ndio huo ugumu ambao naupata. Na laiti ingekuwepo dawa yoyote ile kwamba naweza nikaoga au kunywa nikamsahau yule mwanamke, ningeweza kumsahau, lakini nashindwa mzee.
Hebu achana na hayo mawazo potofu bwana. Tupambane, tujue tunazidi kupata vipi pesa.
Okay, sawa. Kikubwa ambacho mimi ningependa nikwambie kitu kimoja tu. Usisahau kufuma mipira ili kesho tuendelee na kazi.
Sawa.
Natumia rangi zile zile mbili, usibadilishe rangi, sijui kuweka nyuzi nyekundu, sijui nini, rangi zile zile mbili basi. Haya, nipe huo mzigo niupeleke. Haya, baadaye.
Kocha tajiri Ferguson Mourinho Ferguson Kamugisha.
Nipe bodi, nipe nikupe nikuonyeshe. Ninavyolipenda soka. Nipe tena, nipe nikupe.
Safi. Vipi, umeshindaje?
Umeshinda salama tu. Hivi Chandimu, kuna kitu chochote ambacho unanificha?
Hapana. Mimi naamini wewe ni mtu mmoja wapo ambaye nakwambia vitu vyangu vingi sana. Laiti kama kungekuwa kuna kitu nakuficha basi ningekwambia.
Maana siku hizi sikuelewi. Ukiondoka asubuhi na unarudi usiku sana, unanipa mashaka sana.
Ni katika hatua hali ya utafutaji mpenzi wangu. Na kama mtoto wa kiume lazima nichakalike. Si unajua wewe siku hizi umekuwa kama majukumu yangu mapya katika maisha yangu. Kwa lazima nihangaike. Au unapenda tunavyoishi hapa nyumbani? Najua kuna changamoto nyingi sana huenda ukawa unazipitia hapa nyumbani.
Nyingine ukawa uniambie, nyingine unaniambia, ila naelewa familia yangu jinsi ilivyo, na lazima nipambane kama mwanaume ili tuweze kutoka hapa nyumbani.
Hapa nyumbani kama unavyojua, changamoto ni nyingi. Yaani sio baba, sio mama, sio wadogo zako. Lakini nimeshazoea kwa sababu nakupenda.
Nikipata pesa nitakununulia nguo, uache kuvaa hizi nguo zangu, unakuwa kama toloboi.
Sio toloboi bana. Tomboy.
Ah.
Usinishike kipara.
Soka la uswahilini limetukuza, tumekuwa tukakesha.